Kama nilivyoeleza, baada ya kubonyeza ile link ya login itakuleta kwenye ukurasa. Lengo nataka tu login, ambapo uta login kwa mara ya kwanza kwa kupitia taarifa details ulizopewa na Templar kupitia email kwa lengo la kufungua account ya live na au demo pia, baada ya kufanya verification huko ndani tutakapoingia. Cha kwanza utajaza email yako kama ilivyojaza ya kwangu, ila utajaza ya kwako. Kisha utaweka password kama zile ulizokuwa umetumiwa kule. Kisha baada ya hapo utabonyeza kibox cha I'm not a robot hicho hapo, itakuletea machaguo hayo, select all square with strict sign. Huwa inaweza kuleta tofauti, chagua haya haya, kisha nitabonyeza verify. Imekubali, maana yake ndio mimi sio robot. Baada ya hapo tuta login, hapo tuta log in. Tukisha login utaukuta ukurasa wako upo kama huu hapa. Kwa chini itakuwa inakuonyesha akaunti, lakini juu itakuwa inakuonyesha hivi vitu hapa. Maana cha kufanya wewe cha kwanza ni kuja hapo kwenye menu upande wa juu kulia kwenye hivi mistari mistari utabonyeza, kisha utakuja hapo kwenye My Templar FX, kisha utakuja kwenye verification hapo itakuletea ukurasa kama huu. Ikuletea ukurasa huu kwako kwenye email address itakuonyesha kwamba upo verified. Kwenye phone itakuonyesha kwamba hauko verified, na kwenye identity kama ndo mara ya kwanza. Utakachofanya kwenye phone verification, utabonyeza ile namba ya simu ambayo ulijaza kule, utaikuta hapo. Utatumiwa code kwenye hiyo namba. Kwa hiyo namba inatakiwa kwenye simu muda huo. Utatumia code, kisha utachukua zile code utazijaza, utaverify, utamaliza. Zile litakalofuata utaverify identity, yani kitambulisho. Utakuja hapa, utapobonyeza pia, ila utascroll upande wa kulia utaikuta huko. Hapa kwangu haiwezekani kwa vile tayari. Kisha baada ya hapo utajaza taarifa zako za msingi ambazo watakuuliza pale. Ukishamaliza utapiga next. Ukipiga next watakuletea si ukurasa mwingine ambao kuna ki plus, vi plus viwili vya kuweka picha. Ki plus cha kwanza ni ukurasa wa mbele wa picha, yani utapiga picha yako muda huo huo, ama kama itakuwa tayari uta upload. Na kibox cha pili cha plus cha chini utaweka upande wa nyuma wa kitambulisho chako ambacho umekitumia. Kisha utapiga next na uta agree kwa kubonyeza vibox kama vinne vitano. Baada ya hapo utasubmit. Ukimaliza utatumia email kwamba umesha submit, na hivyo usubirie. Inaweza ikachukua siku moja ama masaa labda 12 kukamilisha mpaka wa kuverify kwamba kweli wewe ni ndio mwenye kitambulisho kile, ndio mwenye account. Baada ya kumaliza utarudi tena kwenye menu hii ya upande wa juu kulia yenye mistari. Hapo ni baada sasa ya kuwa umesha kutumia email tena baada ya ile siku moja ama baada ya masaa 12 kwamba uko verified. Utakachofanya utakuja ku open live account. Utakuja wapi? Unakuja hapa kwenye open account, panaonekana live hapa, open an account hapo. Ukishakuja hapo utabonyeza new account. Ukishabonyeza new account itakuleta kwenye ukurasa. Mimi hizi ni account zangu tayari, kwa hiyo haina haja tena. Utakachobonyeza utakuletea kwenye create new account hapa juu, utabonyeza account type, itakuletea machaguo haya. Kama ni demo utachagua demo forex, sio demo cent forex, demo forex. Hii ni account ya kufanyia mazoezi endapo bado hauna account ambayo ni real. Ila kama unataka sasa kufungua account real, udeposit pesa, uanze kununua na kuuza fedha, unakuja ya mwisho kabisa ambayo ni live universal forex, unaibonyeza hii. Endapo umekwisha verify ndio itakuja itakubali. Baada ya hapo uta create account kwa kubonyeza create new account. Itakutumia taarifa zako kwenye email pamoja na hapo utaziona, ila kwenye email utazitumia. Uta login kwa zile taarifa mpya, sio kwa hizi taarifa za zamani. Za zamani uta login kwenye account, ila watakazo kutumia ni za kuingilia kule kwenye MetaTrader 4. Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Pengine kama kutakuwa na maswali zaidi tutaelekezana huko mbele.